Ripo TV, we made it for you.
Of course, ladies, gentlemen, inakuaje kama kawa kama dawa. Karibu sana kwenye Ripo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na familia ya Ripo TV, basi usisahau kusubscribe na kulike ili uwe mwanafamilia wa Ripo TV, na tunakuconnect with other event. Au sio bana, kama kuna issue yoyote ambayo ina happen kwenye mitandao ya kijamii au mitandao ya social network by the way. So sisi tunakufikishia na tunakusogezea kwa wakati. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, I got nothing more. Bwana, nafahamu watu kibao mnamfahamu mshikaji wa Bongo ambaye alikuwa na talent kubwa sana kwenye style ya kurap Kiingereza na vitu kama hivyo. Ametrend sana kwenye upande wa TikTok, wanaitwa WXYTs. Moja kati ya vijana ambao wamejiweka sana utofauti mkubwa sana. Talent zipo nyingi sana Bongo, sema inachukua muda sana kuzitafuta na kujua ni talent ipi inapatikana wapi, au sio bana? Mshikaji alifungua kwenye peji yake ya TikTok akajiwekea umaarufu mkubwa sana kwenye kurap Kiingereza na vitu kama hivyo. So nikasema kwa nini nisimcheki? Sasa hii video inaonesha mshikaji WX2 akiwa studio session na moja kati ya mabig brother ambao anafanya fresh sana kwenye game ya industry ya Bongo Flava, au sio bana? Kuna Chino Kidd pale tumemuona, lakini pia kuna Joh Makini from K-Town, Kilimanjaro Street Moshi huko, au sio bana? Walikuwa studio session wanapika jambo lao. Nikasema imekuwa rahisi sana kumletea faida kwa upande wake, maana nilisha kufanya naye interview before, akaniambia kuna faida anazipata kwa kufanya freestyle zake battle mpaka watu wanamuita da baby wa Bongo na vitu kama hivyo. Moja ya faida pia ilituelekeza ni kuwa kabla interview fulani ilifanywa kwenye chombo cha habari, iliambiwa na Rayvanny, bwana, ukimaliza interview naomba upite kwenye studio yangu tufanye jambo. Kipindi hiyo Rayvanny ni mtu wa remix kipindi kile, au sio bana? So hii ni studio session yuko na Big Brother Johmakini na Chino Kidd. Watu wengi wamedoubt, wamekuwa wanaielezea hii scenario kwamba kuna kitu gani kinaenda kutokea. Dogo ni kwamba upepo unamfuata ama inakuwaje? So WXW2 ametuweka wazi hapa kuwa kuna chochote kati ya Joh Makini na Chino Kid pamoja na yeye ama ni vipi? Anatuambia hivi.
Ya, bila shaka najua imezua utata sana. Lakini for real ni kwamba yote anaweza kawepo studio session yoyote ambapo kazi fulani inafanyika. Na kuwepo kuna studio session yoyote ambapo kazi fulani inafanyika, sio must kwamba wewe uwe participants katika hiyo kazi. Ndio kadhalika ndio ilivyotokea kwangu mimi kwamba nilikuwepo day ambapo watu walikuwa wanaingiza vocal just nasetiwa, just appreciate, nilikuwepo hiyo day, ni free. You social out my brother Chino will allow me to be there. Yeah, lakini about participation katika ile kazi hapana, lakini all as the artist one day yes for the collaboration. They keep support me, let's stay together. WSY2T.
Na tutegemee mengi mazuri, mengi mapya kwa mwaka 2024 Februari na kuendelea. Mwaka huu utakuwa mzuri sana naamini kwa dogo WX, na hisi ndio itakuwa sababu pia njia kuonekana pia, maana naanza kumuona hata kwenye peji zake za Instagram na vitu vingine kama hivyo, anaanza kufanya vitu serious na kuonekana na kushow love, kufanya challenge za ngoma mbalimbali ambazo zilikuwa zina trend na vitu vingine kama hivyo. So mimi nimekufikishia hayo kupitia Ripo TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. Again, nothing more. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ripo TV na kufollow kwenye page zote za Instagram, Facebook, Twitter. Utakuwa umetisha kinoma. Peace.